Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchelewa, inshallah tunaye shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid Yusuf kutoka Sweden pale Linköping, katika jiji la Linköping. Kwa hiyo ametuandalia mada inayosema kwamba YALIOKUJA KUHUSU UCHAWI sehemu ya pili, kama alivyokuwa ameanzisha mada hii wiki iliyopita, inshallah huenda tutarajia akamalizia leo au isimalizike kutokana naye atakapotembea. Allah kuwafikishe shekhe, basi inshallah kwako.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, watukufu Waislamu, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, nausia nafsi yangu bila kusahau na nyinyi tumche Allah tabaraka taala. Uchaji wa Allah tabaraka taala ndiyo usia bora ambao mwanadamu akiishi nao faza wa rabbil kaaba, atafaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Qala Allah, Allah anasema wattaqullah waalamu annakum mulaquh, mcheni Allah mtambue kwa mtakutana naye. Kwa hiyo uchaji wa Allah tabaraka taala utakufanya ujiandae kwa sababu ya kukutana naye. Umejiandaa pia pindi watakapokuomba reports ya jambo kwa muda kadhaa uilete, huwa unajitahidi kadri uwezavyo kuileta na umejiandaa, unaileta iko sawa, imekamilika. La sivyo inakuwa ni musiba kwako. Fa'mal ala muhalin fa innaka mayitun waqdah linafsika ayuha linsanu fakaannama qad kana lam yakun idha mada wa kaannama huwa kainun qad kana. Kwa hiyo fanya vitendo kwa kuzingatia na kwa kujifikiria, kwa sababu wewe ni maiti. Na daima idhalilisha nafsi yako na jihisabu nafsi yako ewe mwanadamu, usidanganyike na dunia, kwa sababu ambavyo vinatokea katika utamu na raha kana kwamba havikutokea. Wallahi, ulipokuwa kwenye maasi ukapata raha na utamu, leo yako wapi? Wakaannama huwa kainun qad kana, na ambavyo tumeahidiwa vitatokea kana kwamba vishatokea.
Yani habari za kiyama na moto na pepo kana kwamba vilishatokea tayari au kana kwamba viko vinatokea, kwa sababu kitu chenye kudumu hicho ndio kinasabirika kama kimetokea. Watukufu wa Islam, huenda leo tukamalizia mlango wetu huyu wa asihr, ingawa yenye niko mezani nayo hapa ni mengi, ni mapana, lakini acha nijitahidi kuyafupisha. Wa ila mlango wa sihir wa Islam, mlango wa uchawi ulikuwa unaomba vikao hata basi vitatu, lakini hatutayamaliza yote leo tu. Tujitahidi kugusa nyeti katika mambo ya kusikamana na uchawi, nikikumbusha. Lakini alhamdulillah, Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi, mlango utakaokuja mbele atazungumzia kuhusu bayanu shay min anwa'i sihr, sempuli za uchawi. Usikose mlango inshallah, sempuli za uchawi, kwa sababu watu wengi wanatembea wamerogwa, lakini hawajui. Kwa hiyo mlango utakaokuja mbele tutazungumzia sempuli za uchawi na alama za mtu aliyerogwa, ili zile kauli zinazokuaga mjini amerogwa ule, ujue kama kauli yako ni sahihi au si sahihi. Kwa hiyo tukumbushe leo tunaendelea wapi? Leo tunaendelea kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala ijtanibu as-sab'a al-mubiqat qalu ya Rasulallah wama hun qala ash-shirku billah was-sihr wa qatlu an-nafsi allati harrama Allahu illa bil-haqq wa aklu ar-riba wa aklu mal al-yatim wa aklu mali al-yatim والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات أخرجاه. Abu Huraira, Allah mridhie, kwamba Mtume wa Allah amesema, ijtanibu, jiwekeni mbali na visaba vyenye kuangamiza. Akakaa kimya. Maswahaba akamwambia Mtume swalla sallam, ni vitu gani hivi? Mtume alikuwa ni mfasaha sana wallahi. Utasikia faida kwenye sharh. Mtume akavitaja vitu visaba vyenye kuhilikisha. Cha kwanza kumshirikisha Allah, cha pili uchawi, cha tatu kuua nafsi ambayo Allah ameiharamisha labda kwa haki sawa, cha nne kula riba. Kula riba inaangamiza Sheikh. Cha tano kula mali ya mayatima. Cha sita kukimbia wakati wa kurampei, wakati wa kwenda taratibu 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 vitani kwenye jihadi. Cha mwisho kuwazingizia wanawake wema walioghafilika kwenye habari za zinaa, waaminifu kama wamezini. Akhraja Imam Bukhari na Muslim walipokea hadithi. Wa an Jundub marfu'a haddu as-sahir darbuhu bis-sayf rawahu at-Tirmidhi wa qala as-sahih annahu mawqufun. Na tutazungumzia pointi ya kuhusu hukumu ya mchawi. Jundub anaifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi eti toba hii haddu manake inakuwa manake halisi ni toba. Toba ya mchawi ni kumpiga upanga. Toba ya mchawi ni kumpiga upanga. Waqala sahih, akasema ni sahihi. Imamu Tirmidhi alipokea Imamu Tirmidhi, lakini akasema sahihi hadithi haikufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno hayakufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihi al-Bukhari, An Bajalata bni Abada qal kataba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an iqtulu kulla sahirin wa sahira qal faqatalna thalatha sawahir. Katika Sahih Bukhari kutoka Bajala ibn Abada anasema Umar ibn Khattab radiyallahu anhu aliandika, muweni kila mchawi wa kiume na wa kike, tukajaliwa kuwapata wachawi watatu. Wasaha an Hafsata radiyallahu anha annaha amarat biqatli jariyatin laha saharatha faqutilat. Imesahihika kwa Hafsa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah mridhie Hafsa, kwamba ameamrisha kijakazi wake aliyemroga auliwe. Wakadhalika saha an Jundube, na ndivyo imesahihika hata kwa Jundube. Qala Ahmad an thalathatin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Imam Ahmad anasema hao ni maswahaba watatu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inapokelewa kuwaua wachawi. Anasema kwa makusudi, kwa sababu kuna khilaf, na baadhi ya ulama wanasema wasiuliwe. Kwa hiyo kana kwamba anasema maswahaba waliwaua vipi, mtakhalifu hilo. Sawa, tumetayarisha nini mezani? Hatutosema faida zetu kwa kifupi, ili tujihifadhie muda wetu, maana mambo ni mengi. Twende moja kwa moja kwenye faida ya saba. Atakayekuwa na kumbukumbu nzuri, darasa liloisha tulikuwa tumezungumza faida sita. Sawa, faida ya saba kwa leo Waislamu itakuwa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ijtanibu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwenye Al-Qawl al-Mufid anakwambia wa hiya ablaghu min qawlihi utruku lianna lijtinaba ma'nahu an takuna fi janibin wa hiya fi janibin akhar wa hadha yastalzimu al-bu'd anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia neno ijtanibu ni neno likubwa la ufasaha zaidi kuliko angesema acheni vitu visaba vyenye kuhilikisha. Kwa nini? Kwa sababu ijtinab, kujitenga, yani ijtinab maana yake ni kujitenga, kana kwamba wewe uko kwenye upande na jambo lenyewe unalokatazwa liko kwenye upande mwingine. Hii inatufundisha kuwa mbali zaidi. Ijtanib ay utruku bal ashad min mujarrad tarki lianna al-insana qad yatruku ash-shay' wa huwa qaribun minhu fa idha qila ijtanibhu yani trukhu ma'a al-bu'd. Kwa hiyo kusema jitenge na acha tofauti. Unaweza ukaacha kitu lakini unaishi nacho, umekiacha, lakini ukiambiliwa jitenge, maana yake hata kuishi nacho karibu haifai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumia haya matamshi mazito, jitengeni na visaba vinavyohilikisha, kisha kanyamanza, kuna uslubu wa hali ya juu. Mimi na uslubu mitatu hapa nimechukua kwa Ibn Uthaymeen. Uslubu wa kwanza ndio huyo, alitumia verbe, kitenzi ambacho ni cha kumuonyesha mtu ajitahidi kadiri awezavyo awe mbali. Uslubu wa pili ametumia kitu kwenye nahwi katika lugha ya Kiarabu kinaitwa adatu alhasri. Adatu alhasri, yaani kuna vitu Arabu wanatumiaga kuonyesha kwamba tunakusudia hivi viwili. Akasema asab'a almubiqat, akaweka alifu na lam. Watu wa lugha wanafaidika kwamba kuna wakati kitu kija na alifu na lam, maana yake ni hicho hicho. Kana kwamba Mtume anataka kutuambia hivi sallallahu alaihi wasallam, ibana, ukijilinda na hivi vitu visaba, inshallah siku ya kiyama hutohiliki, kwa sababu hivi ndio vinahilikisha. Vingine vinaweza vikakutia kwenye dosari, vingine vinaweza vikakuletea matatizo siku ya kiyama, lakini vyenye kuhilikisha ni visaba. Na ulama wengine wakasema hapana, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kama ni hivi visaba ndio vinahilikisha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka kuonyesha kwamba kuna idadi ya vitu kadhaa inabidi mtu kuwa makini navyo na kusikia vizuri. Na kwenye hadithi za Mtume swalla salam utakutana mara nyingi anasema idadi, hakusudii idadi, kama jinsi alivyosema as-sab'atu alladhina yudhilluhumullahu fi dhillihi, watu wa saba watakaowekwa chini ya kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa cha kwake Allah, hicho kivuli. Haina maana kama ni hao wa saba tu. Na sehemu nyingine akasema thalathatu la yukallimuhumullahu yawma alqiyamati wala yanzuru ilayhim, thalathatun la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamati wala yuzakkihim wala hum adhabun alim. Watu watatu Allah hatuwasemesha wala hatuwatazama jicho vizuri siku ya Kiyama na wana adhabu kali. Haina maana kama ni hao watu watatu. Katika hadithi aliwahi kuwataja hao watu watatu akasema ni thalathatu la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim. Akasema almusbil, mwenye kuvaa nguo ndefu, mwanaume kwa anavaa nguo ndefu siku ya Kiyama Allah hatakusemeza wala kutazama jicho lizuri na hatakutakasa, yani hutasameheka. Subhanahu subhanahu. Wanaume wenye kurahisisha hili jambo wako wapi? Wanaume wenye kuvaa nguo ndefu wako wapi? Almannan walmannan, akamsema mtu wa pili ni mchonganishi, unapeleka maneno huku unarudisha huku, watu wanachukiana, watu wanaumana. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe kuhamisha maneno. Subhanallah, subhanallah. Na hii tabia watu wengi tunayo, unahamisha maneno mabaya, watu wanachukiana. Walmunfiq sil'atah bilhalifi alkadhib, na mtu mwenye kutoa bidhaa yake kwa viapo vya uongo, mfanya biashara. Haina maana kama ni hawa hawa. Kwa hadithi nyingine nasema watatu wengine si hawa, Sheikhun zani, mzee mzinifu, na maskini jeuri, na mfalme muongo. Kwa kifupi, ala kulli hal, watukufu wa Islam, vyovyote itakavyokuwa maksudi ya Mtume swalla sallam ni kwamba tu hivi visaba mpaka Mtume vitaje ni dalili kwamba tuwe makini navyo. Kwa hiyo tayarisha kalamu yako uviandike vizuri, usivisahau, viwe kichwani kabisa. Mtu akikuulizaga ni vitu gani visaba ambavyo vinamulikisha mtu siku ya Kiyama, unavijua, unavijua hata mwenyewe ukitaka kufanya miongoni mwavyo, hichi ni katika vile vitu visaba, hichi ni katika vile vitu visaba, sijiongelee. Na uslubu wa tatu Mtume swalla salam aliutumia kuonyesha kama ni mfasaha zaidi na ili watu wazingatie asemayo, aliwaambia vitu hivyo, aliwaambia idadi ya hivyo vitu, kisha akakaa kimya, akawaletea mubtada bila khabar, mwanzo maneno, hakuwaletea baada ya maneno, akasema ijtanibu sab'a almubiqat, kisha akakaa kimya. Huu ni katika uslubu wa hali ya juu, Sheikh. Jikingeni na vitu, jilindeni, jitengeni na vitu visaba. Moja kwa moja watu lazima washtuke, maana huyu mtu anasema hamalizii, anataka kusema nini? Watu wote wanakuwa wanaamka, na wenye walikuwa walisinzia, na wenye walikuwa wanazubaa wanakuwa wanaamka, wenye walikuwa na chat wanakuwa wanakuwa makini. Sheikh, hiyo yote ni katika asalibu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba alikuwa ni mfasaha wa hali ya juu. Hiyo ni faida yetu ya saba na ya nane. Ama faida ya tisa, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo vitu ni vitu gani? Tutajie navyo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwatajia. Hapo sasa tunaingia sasa kwenye faida ya 10. Faida ya 10 tutavitaja hivyo vitu visaba kwa sharh kiasi fulani, hatutozungumza sana, lakini tutajitahidi kuzungumza kidogo kidogo. Jambo la kwanza katika mambo yanamwilikisha mwenye nayo watukufu wa Islam, Mtume anasema ashirku qaddamahu li'annahu a'zamu almubiqat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianzia hiyo kwa sababu ndiyo kikubwa kinachohilikisha. Yani maanake wewe ukijitahidi umekufa ukaenda mbele ya Allah huna shirki, umeacha kikubwa sana, yengine huenda ukafaulu, lakini ukishafeli katika hili ni vigumu wala kwanza sio vigumu, haiwezekani kufaulu kwenye mengine. Shirk ni pale penye unaitakidi kwamba pamoja na Allah yuko mwingine aliyeumba, au msaidizi, au kuna mtu anastahili, au kinyume na Allah kuna ambaye anastahili kuabudiwa. Ukikiabudu hicho kitu inakuwa ni nzito zaidi, na hata kama ukiabudu ukiitakidi tu hivyo ni nzito nyingine. Yani mtu anakubali kama kuna vitu vinastahili kuabudiwa, lakini yeye haviabudu. Sasa ni Muislamu kabisa anasali, lakini anasema basi dini ya Kiislamu ndio ya ukweli, kumwabudu Allah peke yake. Hata Wakristo na wenyewe wako na hoja zao, tena hoja zao zinasikilizika na wana haki kumwabudu Yesu, japokuwa hawajamwabudu tayari washatoka katika Uislamu, wana haki ya kumwabudu Yesu tu. Au kuitakidi kwamba Allah tabaraka wa taala anafanana na viumbe katika majina yake. Allah anasema ni alim, ana ilmu, basi tuna ilmu. Shirki. Au kuitakidi kustawi kwa Allah juu ya arshi ni kama jinsi mwanadamu anavyostawi. Au kuitakidi kwamba kushuka kwa Allah kwenye mbingu ya duniani ni kama jinsi mwanadamu anavyoshuka kwenye nyumba yake, anatoka kwenye juu ya nyumba yake. Wale watu ukiwaambia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah anashuka mbingu ya duniani, wanasema sasa sehemu yenye ni usiku na sehemu nyingine mchana, anashukaje? Anashuka kule sehemu ya usiku, kisha baadaye anakuja kushuka huku sehemu ilikuwa mchana, baadaye ikiwa usiku. Yaani huyu anatasawar kama Allah ni kama mwanadamu, kisha anafikia kuambia kama ni hivyo, kumbe sasa Allah anachoka, yani anahamahama, yani hatulii sehemu moja. Subhanallah, subhanallah. Haya ni maneno ya hatari sana. Unamsawir Allah, ampigia taswir Allah kama ni mwanadamu. Na ndio maana wanasema Ahlus-Sunna wal Jamaa wa Salaf kwamba al-mu'attila shabbahu thumma attalu, wenye kukataa sifa za Allah walimfananisha, kisha baada ya kumfananisha wakampinga, ndio wakapinga, kwa sababu kukataa Allah kushuka kwenye mbingu ya duniani, kwenye akili yako umeanza kujifikiria mwanadamu, mpaka useme Allah vipi atashuka kwenye mbingu ya duniani? Maana yake umeanza kutazama mwanadamu jinsi anavyoshukaga, ukaona jinsi anavyoshukaga, ukaona udhalili, ukafika unakataa sifa yenye Allah amejisifia yeye mwenyewe. Ajisemia Allah, mimi nashuka kwenye mbingu ya duniani kunapobaki saa 3 za usiku, na nadi yuko wapi mwenye kuomba msamaha nimsamehe? Yuko wapi mwenye kuomba dua nimkubalie dua yake? Yuko wapi mwenye alifanya dhambi ni? Lakini wakutana watu wako na koroma, wamelala. Asha mtu analia, mimi dua yangu si haikubaliwi, kisha omba dua yangu siku nyingi haikubaliwi. Wao hujua wakati wa kuomba dua, umeshajaribu kuomba wakati huyu dua ukaikariri, ukaamka, ukafanya hivyo mara nyingi, ikarejeshwa? Haitarejeshwa ukifanya hivyo mara nyingi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, dhambi ya kwanza ni nzito sana, ni shirki. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomuuliza ni dhambi gani kubwa, akasema antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, kumjalia Allah mwenza na yeye ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo watukufu wa Islam, shirki ni janga, na ndio kitabu chetu hichi tunazungumzia, kitabu cha Tauhid. Hizi siku zote tuko naishi na habari za shirki, na hii milango ya baada ya ile milango, yani ile milango ya mwanzo yote tuko kama tuna taarifa, tunaitambulisha shirki ni nini, tauhidi ni nini. Hii milango inakayofuata hii tunaanza kuzungumzia sasa vitenguzi vya ile tauhid, ni vitu gani ukivifanya kwa ni shirki. Ndio tukaanza leo na mlango wa uchawi, kisha baadaye patakuja mlango wa sempuli za uchawi. Uchawi uko sempuli moja tu, kwa sio hiyo mlango. Patakuja kuhusu kuwaendea wafumu, sio milango. Patakuja milango hata ya kuhusu kuwatii ulamaa, sio milango. Kwa hiyo shirki tushaitambulisha sana, hatutoikalia sana, tulitaka tu tuishareheshe kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiashiria. Lakini jambo la pili ni asihru, Na ndio mahali shahid. Akasema jambo la pili litamhilikisha mwenye nalo, jitenge nalo mbali. Lenyewe leo mashariki, wewe jitahidi wewe magharibi. Mambo ya uchawi usiyajongelee, kana kwamba Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, usithubutu kumjongelea mchawi. Hata akikwambia nataka nikufundishe kidogo uchawi, usikubali wala usimjongelee. Hata kama ni rafiki yako mchawi, usimfanye rafiki. Hata kama ni ndugu yako, jitenge naye mchawi. Ndio haya maneno Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Atakuja kukuambukiza vurugu hizo wakadhalika. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema uchawi hakufarikisha baina ya uchawi wa kufuru na uchawi ule wa fisq, wa uovu, wote unaingia katika hizi sampuli. Na haya yote jitahidi ujilinde nayo mbali. Si unawapa watu madawa ya uchawi eti sisi ni babu yangu ndio ameniachia hii mikoba. Babu yako alikuachia mikoba ya uchawi. Hii mikoba bana sio uchawi hii mikoba bana, bali hii mikoba yetu yani hatuwezi kutupilia mambo ya mzazi, hatuwezi kutupilia mambo ya mzee, hatuwezi kutupilia mambo ya ukoo. Mtu anakwambia hiyo shekhe. Au sisi hatujisaidii kwa majini, sisi tunazungumza tu na ni madawa tu mzee alituachiaga, tunaenda mitishamba tunakata lakini hizo dawa zenu ziko na miko, hizo dawa za mitishamba na kadhalika ziko na miko, zikiwa na miko ndio ule ule uchawi. Kwa mfano mtu anakuambia nenda ukachume majani ya mti fulani usiku, ukichuma asubuhi haifai, si mwiko huyo. Au hizi dawa za sasa hivi mtoto mdogo ajabale ndio asichume, kwa nini mtu mkubwa? Au awe uchi. La ilaha illallah. Hayo yote tushayasikia, tunayasema kwa sababu tunayasikia, sisi tunayajua. Hayo yote ni katika mambo, hiyo yote ni dawa za miko. Au mtu anataka anachanja kivuli. Hayo yote ni mambo ambayo hayafai kwa Uislamu. Ala kuli hali, mambo ya uchawi ndio mlango wetu huyu ambao tuko yemu na utakaokuja hatuto yaikalia tena sana, na ulioisha tumezungumza. Ni kukumbushe tu uchawi ni nini ili uweze kuzingatia uchawi kwa maneno mafupi. Tuliuarif uchawi tukautambulisha kwenye darasa iliyoisha uchawi ni nini, lakini leo tena tunarudia tena kukumbusha, sababu ndio mada yetu. Anasema Sheikh Wahid Abdussalam Bali katika kitabu chake kizuri kweli, Aswarimul Battar fi tasaddi lisahrati al-ashrar, anasema huwa ittifaqu baina sahirin wa shaitani, uchawi ni makubaliano ya mchawi na shaitani, ala an yaquma sahiru bifili ba'd al-muharramat au ash-shirkiyat fi muqabil musaadati ash-shaytani lahu fima yatlubu minhu. Ni mchawi anafanya baadhi ya vitu vya haramu au vitu vya shirki, katika malipo yake ni sheitani kumsaidia yale anayoyaomba. Walfadlu yaudu ila ustadhina alhabib Randan. Allah ampe fadhila ustazi wetu Randan, ndio amenikumbusha hichi kitabu, kwani nimekisahau wallahi. Subhanallah, unaona vizuri, unaona uzuri wa watu kukaa na watu wema, wanakukumbusha vitu vya akhira, vitu vya akhira. Kitabu muhimu sana, kimezagaa sana nyumbani, lakini watu walikipuuzia kukisoma kwa uzuri na kwa utulivu. Anasema mpaka uchawi uwepo, inakuwa ni makubaliano ya sheitani na mchawi. Ule mchawi anafanya vitu vya haramu au vitu vya shirki ili sheitani amtimizie atakalo au amtimizie atakayo.
Sheikh Abdulsalam anaendelea anasema, au Wahid anaendelea anasema, na katika hiyo vitendo viko vingi wanavyofanya wachawi, tunavisema hapa ili tuwajue wachawi habari zao. Ima sheitani amwamrishe mchawi avae mushafu kwenye miguu yake aingie chooni, ili atakapomuomba lolote amtimizie. Au sheitani anakuamrisha uandike Qur'ani kwa uchafu, mathalan kwa damu ya hedhi, kwa kinyesi, kwa haja, ili akutimizie jambo lako, takumroga fulani. Na au shaitani akuombe uandike aya za Qur'ani kwenye miguu, chini miguuni uandike aya za Qur'ani, au uandike Suratul Fatiha kinyume nyume, uanzie kule mwisho uteremke chini. Au akwambie utakuwa na sali bila udhu, bila kutawaza. Au shaitani akwambie daima ubaki na janaba, usiishi bila janaba, kila siku uko katika janaba. Au akuamrishe uchinje, shaitani huyo, na ukichinja usitaje jina la Allah, na kile kichinjo ukitupe sehemu ambapo shaitani atakuelekeza, neno ukiweke pale. Au shaitani akuamrishe kuzungumza na nyota na uzisujudie. Au kuna wakati hata anakuamrisha kumwendea mama yako au binti yako, au anakuamrisha usisubutu kuoa, usioaje. Haya ni katika masharti ili shaitani akufanyie utakayo. Au anakuamrisha uandike baadhi ya maneno si ya Kiarabu, maana yake hajulikani, kumbe ni maneno ya kikafiri. Kwa hiyo hapa tunabainikiwa kwamba shaitani hawezi kumsaidia mchawi isipokuwa bilmuqabil, illa bimuqabili, mpaka wapeane. Ni kama biashara vile, na kila anavyothubutu mchawi kufanya mambo kama haya na yengineyo yenye shaitani anamwamrisha, ndivyo jinsi anapokuwa makali kabisa, anakuwa mchawi hodari, na shaitani anakuwa ni haraka sana kumtimizia matakwa yake. Na mchawi akiwa anaogopa baadhi ya mambo kufanya, na akiwa na upungufu kufanya baadhi ya mambo hayo ya kufu na yengineyo, ndipo shaitani na yeye hamtimizii mambo yake atakavyo na ipasavyo. Ndipo pale unakutana mchawi si mchawi mwenye makali sana. Kwa hiyo shaitani na mwanadamu wamekutania kwenye maasi ya kumwasi Allah tabaraka wataala. Na mtu atakayetaka kuihakikisha haya, wewe mtafute mchawi muone kwenye roho yake, utaona kwenye uso wake weusi ukafiri umemzingira. Na wachawi ndio watu ambao huwa wanaishi maisha mabaya sana pamoja na wake zao na watoto zao. Bali mchawi hata usingizini mwake hana utulivu. Utakutana mchawi anaamka amka kwenye usingizi mara si moja. Bali mashaitani wana tabia kuwauzi watoto zao hata wake zao, wanakuwa na ugomvi ugomvi na kutengana tengana, kuchukiana, watoto wa wachawi. Wa sadaqa Allah, Allah amesema ukweli, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayejiweka mbali na utajo wangu atakuwa kwenye maisha magumu. Waman ya'shu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytana, atakayeishi mbali na utajo wa Allah tutamtengenezea shaitani, fahuwa lahu qarin, atakuwa ni rafiki. Kwa hiyo tuko Islamu, habari za uchawi ni nzito, na bado tungaliki katika huo mlango, milango itakayokuja. Lakini hapo nitaka nikupe tu huyo uroda. Lakini kwa kweli ukitaka kujua habari za uchawi, na je, wewe umerogwa au mke wako amerogwa, Mbona humuelewi? Alirogwa huyu. Kuna watu wallahi wamerogwa Sheikh. Mna walaumu tu bure. Mtazisikia hizo dalili. Tena mtu yuko na hasira mpaka anakuwa mpungufu Sheikh. Au mtu ana vitusi vyenye havieleweki. Au mtu anakuwa anaumwa sana kichwa kila siku, au tumbo kila siku, au mtu kukosa usingizi, au mtu kuwa na maumivu maumivu, au mtu kuachika achika au kuacha acha, au mtu kutoishi na watu, au mtu kucheka cheka, au mtu kusema sema, au mtu hana utulivu sehemu moja. Haya yote ni katika uchawi Sheikh. Tutayazungumza kwa utulivu na kuomba usiyaniulizi sana kwa leo. Darasa lingine ukilikosa la tauhid, fataka ilmun kathir haula hadha almawdu, utakuwa umepitwa na elimu pana katika habari za uchawi. Hutojua ndugu yako kipenzi kama mwenzako amerogwa, umpe udhuru. Kuna wakati hata mtu anakuomba talaka hivi, kumbe ni urozi, uchawi. Wewe unakimbilia kumpa talaka, subiria kwanza wewe, tutayazungumza. Lakini pointi au jambo la kuangamiza la tatu alilosema Mtume swalla sallam ni kuua nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Kuna nafsi ambazo Allah ameharamisha, naam. Sasa pako zenyewe ya kuharamisha ndio kama nafsi ya kuku, nafsi ya mbuzi, ng'ombe, ngamia, hiyo naiua, hiyo sio haramu. Na zenye kufanana na hizo nafsi ambayo Allah ameharamisha isipokuwa kwa haki. Aha, kumbe kuna nafsi ambazo Allah ameharamisha lakini pakiwa haki ziuliwe. Naam, zipo kama nafsi ya mzinzi, ameshaoa shaolewa, hiyo ni imeharamishwa kuuliwa, lakini auliwa na kiongozi taban, sio mtu wa kawaida. Au aliyeua na yeye pia makosa na yeye anauliwa, japokuwa asili yake ni haramu kuuliwa, lakini anauliwa. Au aliyefarikia jamaa pia kuna wakati mtu anaweza kuuliwa kwa hukumu ya kiongozi. Kwa kifupi, kwa Uislamu, nafsi ambazo ni haramu kuuliwa ziko nafsi nne, watu wengi wasijue, na nitakapozisema hapa kuna watu zitawashangaza. Nafsi nne haijuzu kuziua. Nafsi ya kwanza, nafsul mu'min. Nafsul mu'min, mwaminifu, haijuzu kumuua. Na ambapo tukisema mwaminifu tunakusudia Muislamu, hata kama si mwaminifu Muislamu, nafsi yake haijuzu kuuliwa, sababu al-iman, uaminifu wakati unatamkwa na kusudia Uislamu. Wadhimmi, dhimmi ni asiyekuwa Muislamu lakini anaishi na Waislamu kwa amani na salama, yaani ni mwanamji, mwanakijiji, sawa eh? Mfano pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofungua Madina, alipoingia Madina, alikutana watu wanaishi Madina makafiri tu Wayahudi. Hiyo ni nafsi haiuliwi. Au hata wakati Waislamu walifungua vijiji tofauti kule Sham, walikutana kuna makafiri wa Kiarabu wako Sham, Syria kwa leo, hawakuwaua, na walikutana wako na kanisa zao, hawakuzibomoa. Na nafsi ya tatu ni mtu aliyehamia, kafiri aliyehamia kwenye mji wetu, anakuja tu kuishi na hatupigi vita, na yeye pia hauliwi hata akiwa ni majusi.
Na nafsi ya nne ni mwenye alipewa usalama, haishi pamoja nasi, lakini kapewa usalama kuja kwenye nchi za Kiislamu kwa malengo tofauti. Anaomba ujirani, mathalan kama hata ambassador au ambasaderi, wale vijana walikuwa wanapenda kujilipua, enda kuripua ambasadi ya Umarekani iko Arabuni, si sahihi. Au anakuja anataka kuja kusoma dini, mzungu anaenda Uarabuni kusoma dini, haijaja silimu, anataka ajue dini ya Kiislamu. Wenyewe kwao wanajua kama ni elimu, kwa sababu hata huku Ulaya ukutana mwalimu kwa kizungu anafundisha Uislamu na Yesu Muislamu, sio kwao. Kwa masomo yetu kuna anasema, unasikia mtoto anakuambia au mwanafunzi anakuambia kwa masomo yetu pako mzungu atufundishaga Uislamu, lakini sio Muislamu, aliusomea Uislamu. Akiomba kuingia Arabuni kwenda kusoma Uislamu na yeye kafiri, huyu tunamwachia. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajiruhu hatta yasma'a kalama Allah thumma ablighuhu ma'mana. Yeyote katika washirikina akikuomba ujirani, mpe ujirani asikie maneno ya Allah. Wa thumma ablighuhu ma'mana, tena muendeleze ukimpa amani, usimgusi, usimbughudhi. Kwa hiyo hizo ni nafsi ambazo ni haramu kuzitoa. Lakini hizo nafsi zikifanya baadhi ya mambo kadhaa, hizo nafsi ambazo ni haramu kuziua zikifanya mambo kadhaa, inajuzu kuuliwa, kama mtu ameoa miongoni mwao hao wanne tumetaja, wakadhalika, au aliyeua au aliacha dini yake, wakadhalika. Ama jambo letu la nne lenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tumesema shirki, uchawi, kuua nafsi. La nne, umeandika mambo yenye kuhilikisha, usiyasahau. La nne ni aklu riba, kula riba. Ili tumelizarau sana kwa leo, mpaka mtu anakwambia sasa asiye kula riba leo ni nani? Babu, tupishieni huko, acheni kazi ya dini. Anajiingilizika na kukopesha mkopo wa riba. Tuliwahi kufanya kikao hapa hasa kuhusu habari za riba. Leo kile kikao ambacho kimefanya saa moja na au saa mbili na kifupiza kwenye dakika kama 7. Kama hukunielewa vizuri, utarudi katika ile darasa liko katika channel ya Shaban Shata. Wewe andika tu pale kwenye YouTube, uingie ugonge pale, itakuletea kila kitu. Tunazungumzia hii pointi kwa magawanyo au tuigawanye migawanyo misaba ili uielewe. Mgawanyo wa kwanza, vitu ambavyo ni riba ni vitu gani? Mtume alivitaja sallallahu alaihi wasallam: dhahabu, fedha, ngano na soja na tende na chumvi. Vitu visita. Huo ni mgawanyo wa kwanza. Mgawanyo wa pili, hivi vitu riba inakuwa vipi ndani yake? Hivi vitu ukivibadilisha vyenyewe kwa vyenyewe, yani mwili kwa mwili, na sababu ni moja, haijuzu kuzidishiana na kucheleweshiana. Mfano, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, au kwa leo pesa kwa pesa. Ewan, hauna euro 50 50 au dola 50 50, univunjia hapa dola Afrika niko nazo, lakini sasa kwa sababu nimekusaidia kuvunjia, inabidi uniongeze riba. Nikikuongeza riba au naambia bana, sawa, chukua, mimi naenda ndani kuleta riba. Aende kuleta, akifika hapo nakupa, nanipa. Tatu, ukiuziana hivi vitu vinafanana, kunalazimika viwe sawasawa na msichelewesheane. Tunabadilisha dola kwa dola, hakuna kuchelewesheana.
Sheikh Mukhtar Shanqit hafidhahullah, nimewahi kumsikia anapiga mfano wa hali ambayo ilikuwa inatokea nyumbani, ningaliki nyumbani, mtu anapanda bajaji inakufikisha kwako, ni 5,000, kuja kutizama niko na 10,000, samahani, ili duka la hapa jirani naenda kuchukua change. Unafika kwenye duka, mwenye duka anakuambia mimi sina elfu hizo, sina change 10,000, lakini naweza kukupa tu 5,000 umlipe huyo dereva, kisha baadaye utakuja kuchukua zingine. So kukopa, wewe unampa ile zile 10,000, anakupa 5,000, hiyo ni riba. Unahisi ni ndogo, lakini ni riba. Lakini huwezi kutambua kama ni riba mpaka uijue. Nne, kuna wakati yani maana tunapata riba kama ziko mbili, kuzidishiana na kuchelewesheana. Lakini pia kuna wakati kuchelewesheana tu kunakuwa ni riba, na kuna wakati kuzidishiana tu inakuwa ni riba, na kuna wakati vyote viwili vikusanyika inakuwa ni riba. Tukibadilishana zile bidhaa kwa bidhaa inakuwa ni riba. Tusizidishi na tusichelewesheane. Lakini ikiwa tutabadilisha bidhaa tofauti, mathalan euro na madolari, hapo inajuzu tuzidishiane, lakini haijuzu tuchelewesheane. Na ndo kazi wanafanya wale wa échangeur, wapiga change. Tano, kuna wakati inajuzu hizi riba zote mbili, kuzidishiana na kuchelewesheana. Mfano, tunabadilisha vitu havifanani mwili na havifanani sababu, kama pesa na tende, pesa na chumvi, tu tofauti. Inajuzu tuzidishiane na tuchelewesheane. Unaenda dukani unataka mfuko wa chumvi mfano, au unataka sachet ya chumvi, ha? Anakupa kwa bei anayotaka na utamletea baadaye. Ruhusa, haina neno. Ndipo Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kaifa shi'tum idha kana yadan biyadin, ikiwa hivi vitu vitatofautiana, uzianeni mtakavyo mkono kwa mkono. Sita, je, ni hivi vitu vitajwa tumevisikia hapa visita ndio riba inaingia? Ulama wametofautiana. Aldhahiriya qalu la yajri riba illa fi hadhihi al-asnaf as-sitta li'annahum la yarawna al-qiyas. Wana wa Dhahiriya ni madhehebu katika madhehebu za Waislamu, lakini kauli zake nyingi si sahihi. Wakasema riba ni hivi vitu visita tu, kwa sababu ndio Mtume ametaja dhahabu, fedha, soja, ngano, tende, chumvi. Aha, mchele hamna riba, pesa hamna riba, dola hamna riba, euro hamna riba, sukari hamna riba. Kwa hiyo wao hawana noma. Haya, hii mikopo ya benki safi kabisa, asikutishii mtu salama bana. Haya mambo yote ya maasiransi asikutishii mtu salama, safi kabisa. Lakini ulamaa wengi, illa mnaqul kulluhum, ulamaa wengi kama tukusema wote, wanaona kwamba na vitu vingine vinavyofanana na hivi katika sababu na vingine ni riba. Tunapenda kuambia vijana wetu hawajui kutofautisha masala ya mmoja katika ulamaa amechukua kitu wengi hawakuenda sambamba nayo, inakuwa kile kitu kinaitwa shadh, qaulun shadhun, qaulun mahjur, kaulu ya pekee. Yani ile ni kauli ya pekee imehamwa, kitu ambacho alikifanya mmoja katika umma hakuna mwingine alikifanya. Hiyo inakuwa ni qaulun shadhun mahjur, kaulu ya pekee imehamwa. Lakini kusema umefahamu masala vizuri mpaka uingie katika usuli fiqh. Ulama wakasema kila kitu ambacho kinafanana na hivi vitu kwenye sababu basi ni riba, na hilo ndio pointi ya saba. Ama tukitazama dhahabu na fedha, tukutana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni riba kwa sababu ya jinsi yani ule mwili, na ni thamani. Dhahabu wakati wa Mtume swalla sallam alikuwa na zivaa na fedha na ilikuwa ni pesa. Kwa hiyo na leo hizi dhahabu tunazozivaa tukibadilishiana, inabidi tuheshimu maneno ya Mtume alisema swalla sallam, tujikinge na riba za sampuli mbili, kwa sababu riba ni sampuli mbili, kuzidishana na kuchelewesheana. Mimi nikibadilisha na wewe dhahabu nzee na mpya, usiniambie hii mpya na bei kubwa kuliko nzee, kwa hiyo mimi nitakupa grama ndogo kwa sababu ya kwangu ni nzee na bei chini sokoni. Inabidi ziwe sawa kwa sawa. Kama utaniongezea na pesa juu sawa. Pia hata ikiwa ni thamani, zamani walikuwa wanatumia dinar hela ya dhahabu, dirham hela ya fedha. Kwa leo tunatumia pesa, hata sina yenyewe pia zinaingia katika riba. Hakuna kuzidishiana zikiwa ni noti moja, na hakuna kuchelewesheana pia. Lakini ikiwa ni noti tofauti unataka kuzidishiana, hapana kuchelewesheana. Ama chakula ama vile yale mafungu yengine manne alitaja vyakula: tende, ngano, soja, chumvi. Sababu ni kwa sababu vinapimwa kwenye vibaba na vinarimbikizwa na vinaliwa. Kwa hiyo kile chakula kinapimwa kwenye kibaba na kinaweza kikawekwa kikatua kabisa kikaishi, kikawekwa stock na kinaliwa, ni riba. Kwa vyakula vyenye havipimwi kwenye vibaba si riba, unaweza mkazidishiana. Machungwa, machenza, mahembe, hivi vyote haviingii katika riba. Mayai, kwa sababu mayai hayapimwi kwenye vibaba. Kwa hiyo mpaka chakula kiwe ni riba, mpaka kikusanyikiwe na hizi sababu tatu: kinapimwa kwenye kibaba, kinawekwa, kinaweza kikawekwa kwenye stock bila frigo na kinaliwa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinapimwa haviliwi, haviingii katika riba, kama mawe na kadhalika. Lakini kuna faida ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema, akasema, lakini jamani, chakula hivi kweli chumvi ni chakula? Nani kasema kama chumvi ni chakula? Anasema kwa sababu chumvi ni katika mambo ambayo ni lazima yawe na vyakula. Mnatuchanganya. Kuna watu wameshakatazwa hospitalini kula chumvi, chakula kuna chumvi sawa. Sikia faida wallah. Hao ulama walikuwa ni hatari, rabbaniyun. Allah alikuwa anawafungulia vitu ambavyo hakuwafungulia watu wengine. Kwa nini? Ucha Mungu wao. Wallahi nakuhakikisha ukiwa mcha Mungu, Allah anakufungulia vitu ambavyo hakufungulia Mungu. Mimi kuna wakati nasoma kitu kwenye kitabu sikielewi, na kitafuta sikielewi, lakini kija kutoa darasa nakielewa bila shaka, nakielewa, Mungu anakinielewesha bila shaka, ili tu na wengine wakielewa. Mimi sikukielewa mimi ndani, lakini ili wengine wakielewe, Allah ananifungulia. Haina maana kama mimi ni mcha Mungu, lakini nataka kutoa mfano kama yanitokeaga mimi. Allah tusaidie ucha Mungu. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, naam, chumvi kweli si chakula, lakini Mtume akataja inaingia kwenye riba ya vyakula. Kwa nini? Kwa sababu lau tuhinat burran wa lam yakun fihi milh lam yabqa illa ayyaman yasira fayafsud. Unajua ngano zikitwangwa zikawekwa bila kuwekewa chumvi zinaharibika, lakini ukitwanga ngano ukaweka chumvi zinafanya siku nyingi sana zijaharibika. Kwa hiyo inaonekana chumvi ndio yenye kusuluhisha chakula. Man yuslihu almilha idha almilhu fasad, nani atasuluhisha sasa chumvi ikiwa yenyewe ndio itaharibika? Hii shairi hizi siku zote kwa sielewi, leo ndio nimeelewa. Waarabu walikuwa wanapenda kusema kama ulamani kama chumvi, kwa sababu chumvi inafanya chakula kisiharibike. Kwa najifikiria kivipi? Mbona mtu akipika chakula akaweka chumvi akakiweka vibaya, kesho kinaharibika? Kumbe ikiwa kama viko vibichi, hautaki viharibike, labda unataka utatengeneza farini, una farini yako unataka kutengeneza baada ya muda weka tu chumvi, havitaharibika, ule unga hutaharibika. Kama ni unga unahitaji Chumvi. So uende kuweka chumvi unga wa ugali kwa sababu siharibika, unajua kula ugali wa chumvi. Kwa hiyo ulama ni kama chumvi. Ulama ukisharibika ni nani atamtibu alim? Kwa hiyo alim jitahidi sana usiwe muovu, kwa sababu chumvi ikiharibika hakuna chakula kita isafisha na kuiweka kwenye usawa. Mtume swalla salam alisema jambo lingine kama la nne, naam, ni aklu riba, kula riba. Mtu anasema Mtume swalla salam aliharamisha kula, mimi sasa si ninachukua natengeneza nyumba, si kula. Mtume alisema kula riba ndio makosa. Sio jambo la nne linamuilikisha mwenye nalo kula riba. Mimi sili, nachukua natengeneza nyumba, au nachukua ile pesa nanunua godoro, kitanda, au ni mkopo wa benki wa gari, mkopo wa benki wa nyumba. Sheikh Ibn Uthaymeen anakuambia hapa malengo sio kula, ni kuchukua. Mimi simkubali Ibn Uthaymeen, nakubali Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Mungu anatuletea maneno ya wanadamu. Mtume anasema Mungu anataka maneno ya binadamu. Acha haraka. Mbona hata Qur'ani imetamka vizuri. Fungua Sura An-Nisa aya 161. Allah anasema wa akhdhihim riba wa qad nuhu anha, anawalaumu wana wa Israeli na Wayahudi wana tabia ya kuchukua, hapana kula, kuchukua riba. Kwa hiyo ukishachukua tu riba, iwe ni kwenye nyumba, ni mkopo wa benki labda kwenye nyumba, au ni mkopo wa gari. Watu wengi wanachukua gari nzuri nzuri Ulaya kwa mkopo wa riba. Watambue kwamba ni halak, wanahiliki. Sheikh Mtume amesema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jilindeni na visaba vinamuhilikisha mwenye navyo. Wallahi watu Ulaya hawana uoga na riba Sheikh. Sasa mimi siwezi kachukua gari ya zamani, itanipeleka sana kwenye garaji, nataka nichukue kidudu kabisa. Unaona ule mtu ule jamaa amechukua kidudu, kumbe ni mkopo wa riba. Sasa sheikh, tutachukuaje hivi gari nzuri? Sasa wewe kama unataka gari nzuri, si uweke hela mpaka zitakapoenea. Hiyo yote mikopo ya masomo wanachukua zaidi riba. Jilindeni Sheikh. Mtume amesema jilinde, hapana acha. Mtume akusema acha riba, alisema jilinde. Yaani yake iwe kule na wewe uwe kule. Usijifikirie hata kidogo kuchukua riba. Ama jambo la tano, kula mali ya mayatima. Yatima ni yule ambaye baba yake amekufa hajabaligh, au mwanaume au mwanamke. Ama yule ambaye mama yake atakufa kabla hajabaligh, huyo si yatima kisheria wala hata kilugha, kwa sababu yatima ni neno limechukuliwa katika neno la Kiarabu al-yutm, maana yake al-infirad, ni yule mtu ambaye anaishi hana wa kumhudumia kwa sababu baba yake hayupo. Sasa Ulaya sisi tunaona wanawake wanafanya kazi zao, wanahudumia watoto. Na sasa Ulaya mwanamke akifa ndio mtoto anakuwa yatima. Nani kakwambia hivi? Haya ni mambo madogo na ni mambo yajitokeza kidogo kwa nchi ambazo zimekhalifu mazingira ya binadamu. Ulaya walikhalifu mazingira ya binadamu kwa mpangilio kabisa. Wanamlinganisha mwanamke na mwanaume, bali wanamweka mwanamke juu ya mwanaume. Eti wa kwanza ni mtoto, wa pili mwanamke, wa tatu mbwa, wa nne ni mwanaume. Unasikia wazungu? Wallahi ni wapungufu. Allah amesema ukweli, ya'lamuna dhahira min alhayati dunya. Ukienda kwenye sekta zao za kidunia ni ulama wakubwa, wa hum fil akhirati hum ghafilun. Kwenye sekta ya kiakhira wameghafilika. Na Ibn Taymiyyah akawasifu akasema, alqaum u'tu adh-dhaka wa lam yu'tu az-zaka, walipewa akili yani za kidunia, hawakupewa usafi wa roho. Akhira, wakiingia katika sekta za kiakhira yani manake usisikii maneno ya wazungu kwenye sekta za kiakhira, achana nao, ni wapumbavu, asufaha. Wanamfanya yani wanamfanya mbwa anamtangulia mwanadamu mbwa mwanaume.
Wanaume hapa pole Ulaya, yaani unakuwa wewe ndio wewe mwanaume Ulaya. Mtu mmoja alimfikishia mwingine akasema, umeshasikia bana, kwa darasa utaambia kama wanaume wa Ulaya ni simba hazina meno na makucha, zinangoja kufa. Akasema hapana, mimi jinsi ninavyoona itakuwa ni simba ziko na meno lakini ameoza, hayafanyi kazi. Kwani kwa sababu kuna mwingine anajishebedua ndani, anatisha kidogo, anatisha toto mwanamke na yeye kidogo ana babaika babaika, lakini kuna yule mwingine ndo tayari na meno hana ya kutisha. Kuna simba iko na meno lakini hafanyi kazi, ikiinua mdomo hivyo unatishika. Lakini kuna ile simba sasa nyingine kibogoyo, simba vibogoyo, wanaume kule wengi wao, sio wote. Yaani mwanamke ndio anampeleka hii jambo la kheri hili, mke wangu amekataa. Nani mke wangu anakataa jambo la kheri? Jamani, kila mtu lazima anania atizame maslahi yake, tuelewane jamani, tu wewe mke wako anakuzuia kufanya mambo ya kheri, mambo mazuri, anakuziwia shekhi. Walirijali alaihinna daraja, wanawake Ulaya sikieni, mko wengi, sio nyote. Maana napata lawama sana, usiantugusia bwana, gusia wanaume, ni wengi tunawagusia ili mbadilike. Walirijali alaihinna daraja, kwenye Qur'an Allah anasema wanaume wako na daraja ya juu kwenu, na mpaka wanaume wengine wanafanya vurugu, Allah waongoze. Kwa hiyo akulu riba au akulu mali yatim, akulu mali yatim. Kuna kitu Sheikh Ibn Uthaymeen amekazungumza mpaka sijakaelewa, acha mimi kazungumze kata kushtua. Anasema hivi, hii hadithi ni dalili kama kula mali ya yatima ni dhambi kubwa. Wa aklu mali ghairi yatim laysa min al-kaba'ir, kula mali ambaye si yatima si katika madhambi makubwa. Lianna al-yatim lahu sha'nun khas, kwa sababu yatima ana habari zake. Kwa hiyo kula mali za maskini sio dhambi kubwa, kula mali kadhalika si. Huyo ndio anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, wallahu a'lamu bimuradihi, Allah anajua anachokusudia. Allah anasema kwenye Qur'an, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira, wanaokula mali za yatima wanakula dhulma, katika tumbo zao ni moto tu, wataingia motoni. Subhanallah, subhanallah. Amekufa mtu akaacha watoto, unawalea wewe, unakula hela zao, hayo hela za yatima. Unapewa msaada wa kuwapelekea watoto wa yatima, unakula, unanunua gari zuri, kutengeneza kijumba kizuri. Subhanallah. Allah, tunakuomba utusalimishe na hili jambo mpaka tutakapokufa. Ama jambo la sita kwa Uislamu, atawalli yawm az-zahf. Tawalli yawm az-zahf, kufukuka siku ya kurampei vita ya Uislamu, unafukuka wewe. Hii ni haramu Sheikh, inakatazwa. Tena ni katika madhambi makubwa makubwa, kwa sababu inaonyesha mtu anaacha jihadi na anaikimbia jihadi na kuwafedhehesha Waislamu na kuwavunja moyo na kuwapa nguvu makafiri. Nakimbia, wanaanza kukimbia, wanafika wanapata nguvu makafiri. Waislamu wanaanza kukufuata na wengine wanakimbia, Waislamu wanafika wanashindwa. Lakini palikuja aya ikabagua baadhi ya watu wanaruhusiwa kukimbia. Allah akasema katika Suratul Anfal aya 16, waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'ah faqad baa bighadabin min Allah. Na siku atakaye na ambaye atakayekimbia siku hiyo vitani, isipokuwa labda mutaharrifan liqital, anaenda kujiandaa vizuri, ana maandalizi hapa, acha niende kujipangia pale, ndio anafukuka, anaenda kujipanga vizuri, au ana silaha yake imesambuka, anaenda anakimbia kwenda kuleta nyingine, au kuiweka kwenye usawa.
Sawa. Au mutahayizan ila fi'a. Hali ya pili ni mtu ambaye kakimbia kwenda kujiunga na kundi lingine. Anaona jamani, hili kundi liko na nguvu, lakini lile liko linavamiwa, anaenda kujiunga nalo. Au bwana, hii mauqi hapa petupo hapa si pazuri tu, turudi nyuma twende pale. Sawa, hii yote inaruhusiwa. Au anaona la, tukibakia hapa tutailikishwa sisi wote, tutafute jinsi ya kuinsihab, kama jinsi ilivyokuwa kwenye vita ya Mu'ta. Makafiri walikuwa malaki, Waislamu wako 10,000 takriban, kama sikusahau, au itakuwa ni 4,000, 10,000. Vita Mu'ta, Khalid ndio aliokoaga akawatoa katika hiyo sehemu, walikuwa walizingirwa na watu laki na ziada, wanataka kuwafyeka wote na kuwamaliza. Khalid akawaokoa baada ya kuwaua viongozi wote ambao Mtume alikuwa aliwaweka, akamweka hibuhu kipenzi chake Zaid ibn al-Haritha ndio kiongozi, akauliwa. Tena Mtume aliashiria akiuliwa Zaid achukue uongozi Abdullah ibn Rawaha, akauliwa na yeye. Mtume akamsema sahaba mwingine achukue uongozi, Jaafar. Naam, Jaafar, alhamdulillah nimekumbuka, kwa nimesahau. Jaafar binamu yake. Akiuliwa, Waislamu mchague kiongozi wenu nyinyi. Na makafiri hicho kipindi walikuwa na wavizia Waislamu, wakiweka kiongozi wanamwanzia ule ule, sababu kiongozi kufa kwake ndio vita inakwisha. Walipoua viongozi watatu wa maswahaba wakaogopa wote, kila mtu akaogopa uongozi. Khalid bin Walid akajipa uongozi, na ndio hapo angalia aslim slim hajakuwa na siku nyingi katika Uislamu, na ndio maana Mtume hakumpa uongozi, akaokoa jeshi lote Sheikh, akalikimbiza. Kuanzia usiku akawa anamuita Saifullah, Saifullah, upanga wa Khalid bin Walid. Kuanzia usiku Mtume akawa anampa uongozi wa jeshi, alionyesha tendo lake. Kwa hiyo na mtu akituonyesha Uislamu, mtu akituonyesha bidii ya kazi, tumpe uongozi Sheikh, hata kama hakusoma dini. Kuna watu wanasema kiongozi lazima awe shehe. Nani kakwambia kama kiongozi lazima awe shehe? Kiongozi ni yule mtu anaweza. Kiongozi lazima awe na elimu. Nani kakwambia kama kiongozi lazima awe na elimu? Kiongozi ni yule mtu ambaye anaboresha lile jambo, analiweza. Mpaka Mtume SAW akamweka, akampa uongozi Usama ibn Zaid, alikuwa na miaka 17, akampa uongozi, akamtawala Abubakar na Umar. Kisha wazee wakalaumu, mtoto mdogo bana, tutuvulia adabu. Mtume akasema innahu la khaliqun bil imara, ameumbiwa uongozi. Kuna watu waliumbiwa kitu Sheikh, unaonyesha kitu uliumbiwa. Kuna mtu aliumbiwa magomvi, kuna mtu aliumbiwa beef, kuna mtu aliumbiwa furaha, kuna mtu aliumbiwa tabia tofauti. Haya yako katika dalili ziko wazi Sheikh. Mtume akamwambia al-Ashaj, inna fika la khaslataini yuhibbahum Allah, uko na vitu viwili ambavyo Allah anavipenda, sifa mbili Allah anazipenda. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vitu ambavyo ni Allah ameniumba navyo au nimevitafuta? Mtume akamwambia umeumbwa navyo. Kwa hiyo Allah anawaumba watu, anawapa tabia mbaya wapambane nazo waziondoshe, na wengine anawapa tabia nzuri wazikalie wapate pepo. Sasa hii si dhulma. Sasa kwa nini anaumba hao ana tabia mbaya? Kwa sababu kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake. Ni wewe tu ujue mabaya yako upambane nayo. Hakuna mtu anakosa mabaya yake, sio jilaumu. Jua mabaya yako, pambana nayo. Kuna watu katika familia yako na kamguka uguruguru kazina, inakuwa ni ngumu kuacha zina. Sasa wewe pambana na hiyo tabia uiache. Kuna watu zina kwao ni kitu ambacho yastakbihun, ni kibaya, wala hawaenjoy kwacho. Mashaallah, waendelee wapate pepo. Kwa hiyo tabia ni hivyo jinsi ilivyo. Kwa kifupi, Khalid akawa aliokoa hivyo, na hii watukufu wa Islam ni aya imekhasisisha hadithi, yani hadithi imetaja watu wenye kukimbia kwenye vita ni katika mubiqat, ni majanga, lakini ikasema baadhi ya watu.
Miongoni mwao hawa walitajwa wawili, na hata kwenye Qur'ani Allah akasema alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dha'fa, Allah amekukhafifishieni, anajua kama mko na udhaifu wa Islam. Fa iyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, mkiwa mko 100 wenye kusubiria kweli kweli mtashinda 200. Wa iyakum minkum alfun yaghlibu alfayn, mkiwa mko 1000 mtawashinda 2000. Kwa hiyo anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, ikiwa Waislamu hawawezi kupambana na makafiri, mathalan wanakuja makafiri na mandege na maswaruh, wanakuja na misile, Waislamu hamna jinsi ya kupambana nayo. Mkijua kwamba hapa tutahiliki, hapo inajuzu Waislamu mkimbie mwende kujipanga. Fala yajuzu lahum an yabqau, haijuzu mbakie, lianna muqtada dhalik annahum, kwa sababu mnakuwa mmeilikisha nafsi zenu. Kwa hiyo inabidi Waislamu wawe makini mpaka kwenda kuvamiana, kwenda kupigana vita, mjitazame mko vipi nyinyi, sio kwenda kuvamia vamia. Na ni mara kidogo kuona aya inabagua hadithi, inaifasiri hadithi, maana hadithi zimeletwa kwa sababu ya kufasiri aya, lakini kuna wakati aya inakuja inabagua vitu katika hadithi, na ni mara kidogo, na hii ni miongoni mwazo. Na hata aya nyingine ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mtu mwenye atakimbia kutoka Maka akaja Madina arejeshwe katika sulhul Hudaybiyah. Haya ni makubaliano yetu, lakini Allah akashusha aya kubagua wanawake wasirejeshwe. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, wakija wanawake wanahama kutoka Maka, mpeni wapeni mtihani. Allahu a'lamu biimanihim, Allah anajua imani yao. Fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar, mkijua kama ni waaminifu msiwarejeshi kwa makafiri. Ama asabi ya saba katika mambo ambayo yanahilikisha tujilinde nayo, hili jambo watu wengi walijua, lina majanga sana, lina matatizo wallahi. Watu wengi wanalitumia. Tuwe makini sana tu, basi hii point tuisikie vizuri. Qadhful muhsinat, qadhful muhsanat, kumzingishia zina. Almuhsan, almuhsan ni nani hapa? Ulama wanasema ni mwanamke yuko huru, si kijakazi. Mwanamke yoyote yuko huru, si kijakazi, haifai kumtupia uzinifu, hata kama uwinje wake sivyo ilivyo. Hii ni tafsiri ya kwanza kwa Uislamu. Isikie vizuri. Kuna wale wanawake tunaona, mwanamke huyu bwana atulitulii huyu, ukisema kama amezini ni makosa, ni katika dhambi kubwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wal muhsanat hunna al-hara'i wa huwa sahih. Hii ndio sahih. Ulama wanafasiri kwamba hapa Allah na Mtume alikuwa anakusudia mwanamke ambaye yuko huru, hata kama winje wake tunamshakia, haifai kumtupia zina, kusema yule amezini. Waqila al-afifat ani zina, wengine wakasema hapana, hapa Mtume alikusudia wale wasiozini, wale ambao wanajikinga na zina. Kwa hiyo mwanamke tu yoyote ambaye tunamuona kwamba ile ule hawezekani kuzini, ukisema wewe unajua siri zake, mzinifu tu, makosa, unaingia katika jambo ambalo litakuelekesha siku ya Kiyama. Sasa ikiwa mwenye kutupiwa zina ndio habari zake, vipi mzinzi sasa? Kisha Mtume akasema swalla salam, al-ghafilat. Kwanza mambo ya zina, ameghafilika. Wako wanawake, yani zina kwake ni janga, kama jinsi alivyoimba Al-Farazdaq akasema eti wa idha khalau au idha khalau naam fahunna al-khifaru yalabna, wanacheza na waume zao wanapokuwa siri. Yaani mwanamke akiwa na mume wake kana kwamba wewe uliyajua haya mambo wapi haya, mume usi hajati haya mambo umeyajua wapi? Wa idha khalau fahunna al-khifar. Lakini ikiwa mwanamume wake yuko mbali naye, usithubutu kuja kumletea habari za zina.
ni manyoka yale ya kwenye desert, ya kwenye udongo, yale ya kwenye mchanga. Habari za zina wao kwao wanazichukia kweli, mbaya kabisa. Lakini kuna wale wengine waliumbiwa hayo mambo ya wanaume kwao ni ya kawaida. Ndio wale ambao aliimba mashairi Ibn Qayyim akasema, falilhibbi ma dammat alayhi an-niqabu walilba'li ma dammat alayhi al-ma'aziru. Ya haya mashairi ya kwanza gao Arabuni, kuna wanawake wanasema mpenzi wangu namruhusu yale ambayo niqab imefunika. Yaani tukaonana naye siri, tukakaa, nikafunua niqab, tukapiga story, tukagusana. Walilba'li ma dammat alayhi al-ma'azir. Ama mme wangu ni yale ambayo kikwembe changu kimesitiri, kimefunika. Ndio ile hadithi, inna mraati la taruddu yada lamis au yada lamisi, mke wangu mkono wake haurejeshagi mkono mwenye kupapasa. Mtu akamwambia mpe talaka, akasema nampenda, akamwambia mvumilie. Hapa sio zina, ni hawa wanawake kwa tabia ya kukaa na wanaume wengine, yuko na mwanaume wanapendana, yuko kwenye ndoa yake, na hawa wanawake wako wengi, yuko kwenye ndoa yake anapendana na wanaume wengine, na hizi kesi tunazikata. Kwa hiyo wanawake kuna wakati inakuwa ni kama ni tabia. Kwa hiyo pambana na nafsi yako, waache hizo habari, na wanawake na wanaume ndio maana wakaambiliwa wawe wanawachunga wake zao ukweli kuwachunga. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mwenye kumtupia mwanamke uzinifu na yeye si mzinifu na ameghafilika ajui habari za zina na ni mwaminifu, asikie habari zake, hilo litamwelekea siku ya Kiyama. Ikiwa ni kafiri, kafiri hauingii. Kimtupia mwanamke kafiri kama ni mzinzi hauingii katika hii hadithi kwamba umefanya majanga au utahilikishwa. Unakuwa unaweza kuwa umefanya tu kosa, lakini hauingii huko, hasa ukiwa umesema uongo. Na pia utapigwa fimbo 80. Watukufu wa Islam, katika Qur'an Allah alimhukumia mtu mwenye kufanya hili jambo adhabu tatu. Adhabu ya kwanza akasema fajliduhum 80 jalda, tukimpata mtu alifanya hivyo tunampiga fimbo 80. Wala takbalu lahum shahadatan abada, hatukubali shahada yake, hatakuwa shahidi. Wa ulaika humul fasiqun, na anakuwa ni mwovu. Illa alladhina tabu, mwisho aya Allah akasema aya nyingine, illa alladhina tabu min ba'di dhalika waslah, isipokuwa mtu akitubia akasuluhisha, akitubia akasuluhisha. Hapa pako fiqhun daqiqun jiddan, pako jambo nyeti lisikie vizuri. Ibn Uthaymeen anasema hizi aya mbili ukizichunguza kuna mafungo matatu. Fungo la kwanza, wa hadha alistithna la yashmal awwal aljumal bilittifaq illa alladhina tabu, isipokuwa wenye kutubia. Hapa Allah amewatoa baadhi katika zile hukumu tatu, lakini ulama wamekubaliana kwamba la kwanza halitoki, la fimbo 80. Yani akija mtu anamtupia mwanamke uzinifu, tunamwambia tunakupiga fimbo 80, anasema natubia, nisameheni, nimesema uongo. Tunakwambia sawa, tauba yako tunakubalia, lakini tunakupiga fimbo 80 kwanza. Tauba yako inakubaliwa baada ya kupigwa fimbo 80. Wayashmalu akhir aljumal bilittifaq. Hii tauba inakubalika kwenye ile hukumu ya mwisho, wa ulaika humul fasiqun, fisq. Ukitubia ule ufiski tunakutolea. Kwa hiyo mtu mwenye kumzingishia mtu uzina tunamwambia ni fasik, lakini akitubia anakuwa sio fasik, sio muovu.
Ikhtalafa, asema wakatofautiana kuhusu jambo la katikati, kwa sababu yako mambo matatu, la kwanza, la mwisho, la katikati. La kwanza fimbo 80, la katikati hatukubali ushahidi wake, la mwisho ni muovu. Hili la fimbo 80 wanakubaliana kwamba hata utubie utapigwa tu. Hili la mwisho wanakubaliana kwamba ukitubia linakwisha, hauko muovu, lakini wakatofautiana kwa hili la katikati. Je, mtu akitubia amesameheka, hato akubaliwe shahada yake? Pasikie vizuri hapo, pana faida nyeti sana, haijulikani. Kuna ulama wanasema hatokubaliwa shahada yake milele hata atubie, kwa sababu Allah amesema abada. Wa faidatu hadha at-ta'bid anna al-hukma la yartafi anhu mutlaqan. Kwa hiyo hapa kwa hao ulama, ukitaka kutafuta shahidi wa ndoa yako inabidi uchunguze, aliwahi kumtupia mwanamke uzinifu? Shekhe, sio ni hatari. Hivi ni wangapi wanazingishianaga, wanakaa kwenye ligala, ule mzinifu tu, ule ni mzinifu. Ni wangapi wanafanyaga hili jambo, acha tunawaweka kwenye ndoa zetu wanakuwa mashahidi. Hayo tuyajui shekhe. Na ndio maana ndoa zetu zinakuwa hazina baraka. Kwa nini? Kwa sababu mambo kama haya tuyajui na hatutaki kuyajua. Hivi ni watu wangapi hawakuingia kwenye darasa la leo? Hili walipati, labda wapate bahati wakatiwe ka clip. Waqala akharun bal tuqbal lianna mabna qabul ash-shahada wa raddiha ala al-fisq. Wengine akasema hapana, akitubia anakubaliwa ushahidi wake. Kwani kwa sababu kukataliwa ushahidi wake ni kwa sababu ni muovu. Kwa hiyo ule uovu akishasameheka, na shahada ikubaliwe. Sheikh Ibn Uthaymeen anarajihisha aje, maana haachagi hivi, ni faqihi mkubwa, anasema haya masala, hizi kauli zote zina nguvu, yanarejeshwa masala kwa kiongozi. Kiongozi akiona maslahi ni kukaripia li janga la kutupiana uzinifu, anaweza akakataa ushahidi wake. Kwa hiyo kadhi au shehe awe nauliza, akileta mtu mashahidi wa ndoa, je, hawa waliwahi kumtupia mtu uzinifu? Je, hawa ni katika zile sampuli za watu wenye kusema sema hovyo? Wa illa fal aslu annahu idha zala alfisq wajaba qabul ash-shahada. Anasema ikiondoka ule uovu, yani kana kwamba anarajiisha, maadamu ashatubia tukubali shahada yake. Na ndio maana washia hawakubali hadithi za Abi Bakr Athaqafi, kwa sababu yuko miongoni mwa wale watu watatu waliwahi kumtupia Mughira bin Shu'ba uzinifu, wakawa wanne. Walipoenda kutoa ushahidi kwa Umar, mmoja akaogopa. Alipomwona Umar akatishika, na mtu ukimwona unaogopa, akaacha kutoa ule ushahidi. Umar akawapiga fimbo wale watatu, na Abi Bakr Athaqafi sahabi jaliko miongoni mwao. Washia wakubali hadithi zake mpaka leo. Tunawajibu, tunawaambia shahada ndo hadithi, mbona muelewe nyinyi? Tuko tofauti ya shahada na hadithi. Mwanamke mmoja akileta ushahidi haukubaliwi mpaka wewe wawili, lakini akileta hadithi tunakubali. Tabban lahum wa ta'sa alaihim la'ainullahi tatra, wahiliki hamashia na laana za Allah zijuu lao zimfuatana, waovu miongoni mwao na makafiri miongoni mwao. Aljawab, tunakwenda masala nyingine muhimu. Je, ni mwanamke tu bwana tunasikia kumtupia mwanamke zina, mwanaume naye kuna watu watupia wanaume zina. Sheikh anasema alladhi alayhi jumhuru ahli alilmi anna qadhfa ar-rajuli ka qadhfi al-mar'a wa innama khussa bidhalika al-mar'a lianna al-ghalib anna al-qadhfa yakun lin-nisa akthar. Na wanaume wanaingia, ukimtupia mwanaume zina na yeye unaingia katika majanga, ni katika mambo yenye kumhilikisha mwenye nayo, ni mambo ambayo yanakunyima vitu vitatu, yanakupa adhabu tatu, fimbo 80, unakuwa muovu na haukubali ushahidi wako.
Ukiwa unatoa ushahidi tu ukubali, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni wapi. Leo watu wakubali ushahidi, mtu anakuletea tu habari, tena ni mtu yuko na tabia za kusema sema hovyo na za kuzingishia watu na kuwasema watu vibaya, wewe unakubali. Qur'ani imekataa Sheikh, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Inabidi uwe mnatizama ni nani ambaye akikuletea habari unakubali. Watu wanafikia leo kuamana na kuchukiana na kutengana, kwani ameletewa habari mbaya na mtu ambaye ni mletaji wa habari mbaya, mchonganishi, anapenda kusema. Sasa kwa nini Mtume na aya inasema wanawake? Kwa sababu wanawake ndio ambao walikuwa wanatupiwa haya majanga sana. Idhil baghaya kathirat qabla alislam, na wanawake malaya walikuwa ni wengi hata kabla ya Uislamu, lakini wanaume sio hivyo. Eti kupata wanaume wa malaya hawako hao. Labda utasikia wanawake wanasema ule mwanaume anakuwa malaya malaya. Hii lugha haitumiki sana kwa wanaume, inatumika kwa wanawake. Ndio anakaa anauza mwili wake. Waqadhfi almar'ati ashad li'annahu yastalzim ashak fi nasabi auladiha min zawjiha. Na Mtume akasema hivyo kwa sababu kumtupia mwanamke uzinifu ni ngumu sana, ni mbaya sana, kwa sababu inaweza ukafikia hatua ya kutuhumu watoto kama si wa yule baba yao. Watoto sio wa yule ambaye alimuoa. Inaharibisha familia. Kumtupia mwanamke uzinifu inadhuru sana, na ndio maana zina ya mwanamke watukufu wa Kiislamu sio kama zina ya mwanaume. Nikaona kaklipe kamoja, mwanaume anasikitika, anamwambia mke wake, samahani mke wangu, sijui kama utanisamehe, nimefanya kosa kubwa sana, niambie mume wangu, mtumishi wangu nimembebesha mimba. Mwanamke akamwambia, baba, jambo lidogo tu hilo, hilo jambo lidogo, hilo jambo lidogo, kwa sababu hata mimi nilikuwa nafikiria nitakufikia aje, niko na mimba ya mdogo wako. Kwa mwanamke ilikuwa lidogo, lakini mwanaume alifika na simama, yani alitaka kumrushia. Zina ya mwanamke sio kawaida, shekhe. Na ndio maana jahilia mwanamke kuzini ilikuwa haieleweki, haijulikani, mpaka wakina Hindu pamoja na ushirikina wao wote walipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumpa bai'a, Allah akawapa sharti za bai'a, sharti sita, miongoni mwazo alla yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina, wasifanye shirki. Ukaelewa shirki ni kawaida, tunafanya shirki. Wasiibi, tunaelewa, tunaibaga kila siku hela. Mwanaume akinipa niende kuemea na gavua na cheza vilimba, mpaka leo inaendelea. Hela za watoto wanawake wanagavua huku Ulaya, wanakula, wanagombana, familia zinagombana, hela mume wake wanaachana sababu ya hela ya watoto. Lakini alipofika wala yaznina, wasizini, wakamwambia Mtume, simama kwanza, hal tazni al-hurra, hivi kuna mwanamke huru anazini? Ilikuwa ni vitu havieleweki, shekhe, mpaka leo kwa Waarabu haya mambo yapo. Waliwalea vizuri jamii zao. Unaweza kukutana mwanamke Mwarabu hajistiri, lakini kuzini haiwezekani kwake. Kwa hiyo zina ya mwanamke si kawaida. Lakini walikuwepo wanaume walikuwa na zini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa inajulikana sana. Anaenda sehemu anazaa na kijakazi, ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini kwa mwanamke leo nasikia sasa naisa mizini. Mungu nataka mbona dini inamuonea mwanamke sana? Yaani mwanamke akizini ndio inakuwa ni majanga. Mwanaume na wote ni majanga, lakini majanga yako mwanamke makubwa makubwa makubwa, unaangusha roho bana. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivyo aligusia tu wanawake sana, kwa sababu ndio jamii ilivyokuwa hivyo. Tumalizie darasa letu la leo hapa. Sheikh Muhammad, Sheikh al-Islam ametoa dalili za masahaba watatu kama hukumu ya mchawi ni kupigwa na kuuliwa. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ikiwa kama ni ule uchawi wa ukafiri, basi anauliwa, sio tauba, ni ridda. Tena anazikwa mchawi akiuliwa azikwe kwenye makaburi ya makafiri, hapana Waislamu, hata kama alikuwa anasali pamoja nasi. Ama ikiwa ni ule uchawi wa madawa, hatuseme kama anakuwa ni kafiri, bali kuuliwa kwake inakuwa ni toba yake, atazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Kwa hiyo mchawi tuseme kama ni kafiri, ule uchawi wa mashaitani tuseme kama si ukafiri, ule uchawi wa madawa, wote wanauliwa kwa sababu madhara yao ni makubwa, wanafarikisha ndoa za watu, wanatenganisha familia, wanafanya ndugu wachukiane, wanaua na majanga mengi ambayo utasikia kwenye mlango utakaokuja. Tumalizie hapo. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Naam, shukran laka wa jazakallahu khaira.
Yaka.
Kwa hiyo insha Allah, ndugu zetu, kama kuna watu ambao wana maswali kutokana na mada ambayo imepeperushwa hapa hewani na shekhe wetu, shekhe aliyowasilisha hapa hewani, shekhe wetu Shekhe Abdul Hamid Yusuf Al-Hifadhi, nakaribisha insha Allah muda huu maswali. Kama kuna watu ambao wana maswali, karibuni tumuulize shekhe. Naam shekhe, naona hivi hawajajibu bado, hawajauliza maswali. Kwa baadhi ya maswali kadha yaliyosalia yale ya kiporo tuyalete. Kuna maswali kidogo yako nje ya mada yale ya kiporo, vipi tuyawasilishe
Naam. La kwanza niache lile la mama mkwe, kama yapo kwa wengine karibu.
Naam, nadhani hilo ndilo ambalo tulikuwa tunakusudia, ndio swali ambalo tulikuwa tumepokea hapa. Sawa. Naona alhamdulillah, leo mada wameielewa vizuri ndugu zetu, mada imeeleweka ipasavyo. Kuna maswali hapa? Alhamdulillah, naona upande wa huku mada wameisikiliza kiumakini na imefahamika. Kwanza niangalie, naona hakuna swali kabisa kwa macho yangu, namna ninavyoangalia hapa sioni chochote. Na lile swali kama utakuwa hujalifanyia bahthi, basi utapigia
Sawa. Tunaweza tukalijibu.
unaweza kalijibu, basi lipigie hapo mara moja ili tukamilishe kipindi. Yarhamuka.
Na alikuwa anauliza swali anauliza swali kuhusu kumpa mkono mama mkwe, kumpa mkono mama mkwe inasemaje hiyo? Inajuzu au haijuzu? Anasema kuna watu wanakazia ati haijuzu kumpa mwanamke mkono, bana, mama mkwe huyu ni mama yako bana. Hakuna mama ni aliyekuzaa. Hapana, wamekosea, kwa sababu Allah tabaraka taala alipotaja maharimu alimtaja na mama mkwe. Mama mkwe ni maharimu, akasema hurrimat alaikum ummahatukum, imeharamishwa kuwaoa mama zenu, wa banatukum, na mabinti zenu, wa akhawatukum, na dada zenu, wa ammatukum, na shangazi zenu, wa khalatukum, na mama zenu wadogo wakubwa, wa banatul akh, na mabinti wa kaka, wa banatul ukht, na mabinti wa dada, wa ummahatukum allati arda'anakum, na mama zenu ambao wamekunyonyesheni, wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu ambao mmechangia nao kunyonya, wa ummahatu nisaikum, wa kumi, mama wa wake zenu, mamkwe. Warabaibukum allati fi hujurikum, na wanawake mliowalea katika vyumba vyenu, min nisaikum, watoto wake zenu. Ulimuoa mwanamke kuna mabinti mabanati, hao na wenyewe ni maharimu wako, huwezi ukawaoa, unaweza kuwapa mkono. Allati dakhaltum bihin, kwa sharti mwanamke mkiwa mmeshakutana. Fa in lam takun dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, kama mjakutana si vibaya. Ulimuoa mwanamke mjakutana, yuko Afrika ukamwacha, ukasikia bado kitoto chake kizuri, ukakiwa chenyewe sawa. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na watoto na wake wa watoto zenu, watoto zenu ambao mmezaa nyinyi kwenye migongo yenu. Huyo ni wa 12. Wa an tajma'u baina al-ukhtayayn, na kuwakusanya wanawake wawili, dada na dada, changia baba na mama au baba tu au mama tu. Walmuhsanatu minan nisa, na wa 14 mwanamke ambaye ameshaolewa na mwingine. Hawa wanawake ni maharimu, wako ambao ni maharimu na wako ambao si maharimu. Kwa hiyo acha tuwachakachue. Ibn Baz kwanza rahimahullah aliulizwa kuhusu hukumu musafahat ummi azauja. Ibn Baz, tupe hukumu kumpa mkono mamkwe. Akasema ummu zawjatihi mahram, qala Allahu azza wa jal, mama wa mke wako ni maharamu. Allah anasema wa ummahatu nisaikum, Sura Nisaa 23, na wanawake wa mama wanawake zenu. Bayanaha fil maharim, aliwataja katika maharimu. Falahu an yanzura ilaiha, inajuzu mtazame. Walahu an yusafihuha, na inajuzu umpe hata mkono, kumsalimia mama mkwe, kumpa mkono ruhusa. Inabidi hata ukimshindikiza safarini, unamshindikiza mama mkwe, wewe ni maharimu wake. Hata baba mkwe pia, hata baba mkwe. Kuna mtu mmoja anambia Sheikh, kuna baba mkwe hajiheshimu. Lakini ndio sheria, hata kama hajiheshimu ndio sheria. Sababu ukiona kama hajiheshimu ndio jikinge naye, si kwa hata mama mkwe hajiheshimu. Ndio Sheikh anasema lakini min ghairi shahwa, bila shahwa, musafaha al-aada wa nadharu al-aada min ghairi shahwa, bila shahwa. Kwa sababu kuna wamama mkwe wajiheshimu, wamama mkwe vijana wale. Hoja wahi kusikia visa, mimi nishawahi kukata hiyo kesi. Jamaa anatoka na mama na mtoto. Haoni kama huyu anajiheshimu. Na nyinyi mnajua hizo habari zipo. Anatoka na mama na mtoto. Kuna kuku na mayai. Usikie wako wajiheshimu. Lakini napendelea nizidi kutema faida. Acha niteme faida katika hii aya. Ulama wanasema, ikiwepo Sheikh Saleh Al-Munajjid anasema atakayetizama hii aya atakutana iliharamisha kuwaoa wanawake kwa nasabe na kwa ukwe na kwa kunyonya. Hii aya imetaja wanawake kwa sampuli tatu, kwa sababu ni aya imetaja yani aya 23, acha ile 24 kwanza, wal muhsanat, hii 23 imetaja wanawake wenye juzu kuwaoa, ukichunguza kwa sampuli tatu. Kuna ambao imeharamishwa kuwaoa kwa sababu ya damu, udugu, na kuna wenye imeharamishwa kuwaoa kwa sababu ya ukwe, yani ubofre na nini, kwa sababu umeoea, na kuna ambao imeharamisha kuwaoa kwa sababu ya kunyonya. Kisha kaendelea anasema wa ba'du muharramat ila al-abad, kuna baadhi imeharamisha kuwaoa milele. Katika wanawake wako ambao haijuzu kuwaoa milele.
Lakini wa ba'dhuhum muharramat ila amad, na kuna wengine imeharamisha kwa muda. Amma almuharramat ila alabad fahunna thalatha asnaf, ama wanawake ambao ni haramu kuwaoa milele wako sempuli tatu pia. Wa kwanza ni wale ambao mnachangia damu, wako saba, haijuzu kuwaoa milele. Mamako mzazi haijuzu kumuoa milele, binti yako haijuzu kumuoa milele, shangazi yako haijuzu kumuoa milele, mamako mdogo, mamako mkubwa haijuzu kumuoa milele, mabanati wa kaka haijuzu kuoa milele. Yaani kaka yako mnachangia mama au baba au mnachangia wote wawili, iko na mabanati wake, haijuzu kuoa milele. Na mabanati wa dada, dada yako iko na mabinti, haijuzu kuoa milele. Anasema kuna wajomba wajiheshimu wako, lakini tunasema sheria. Na saba, na mabibi wanaingia katika hawa wa mama, iwe ni bibi yako mzaa baba, iwe ni bibi yako mzaa mama. Pia hata kwa mabanati wanaingia wajukuu, yani wajukuu wa upande wa kaka yako iko na mabinti wajukuu zake. Hivyo basi hata dada yako iko na mabinti wajukuu zake, kwako wewe haijuzu kuoa milele, na ni maharimu, wewe ni maharimu wao. Uswahilini wanaitaga mjomba, Uswahilini wanaitaga babu, Uswahilini wanaitaga babu, babu yako huyu. Ama kuhusu wadada, hapa Mungu aliposema wadada, wanaingia wadada mnachangia baba na mama, na wadada au dada mnachangia mama tu au baba tu. Hivyo basi na wakaka ni hivyo hivyo, na mama mdogo ni hivyo hivyo, iwe ni mama mdogo wa mtu au mama mdogo ambaye anachangia na mama yako baba tu, au ile mama mdogo anachangia na mama yako mama tu, hao wote wanaingia. Pia hata shangazi au anachangia baba yako mama tu au baba tu, au wote wote wanaingia. Pia hata kwa kaka ni hivyo hivyo, na dada ni hivyo hivyo. Aya, pili, wale ambao mmechangia ziwa, wako ambao ni haramu kuoana milele, aya imewataja. Na sio kila kunyonya kuna thibiti maharimu. Kunyonya kuna thibiti maharimu ni pale amenyonya mara tano tena kashiba, yani alilia njaa au amekula amenyonya pale kwa yule mama mara tano akashiba, hiyo anakuwa ni maharimu na mnaweza mkasafiri naye, lakini hawezi kuwa walii wako, hawezi kuwa walii wako na hawezi kukurithi. Watu wazingatie, anakuwa ni maharimu wako, anaweza kusaidia kukusafirisha au kukaa naye siri, mnaweza mkakaa naye siri, lakini kuwa walii au kukurithi haiwezekani. Ama nao chini ya miaka miwili, naam, mmenyoa chini ya miaka miwili, akinyoa baada ya hapo haingii. Aya, ama thalithan, watatu ambao haijuzu kuwaoa milele ni wale ambao baina yenu pako ukwe, wako wanne. Mke wa baba, mke wa baba ni mama yako, haijuzu kumuoa milele, naweza kumshika mkono, ni mama yako. Wa zaujatul ibn, na mke wa mtoto wako, Yeye ni hivyo hivyo. Wa ummu zauja, na mama wa mke wako hawezi ukamuoa milele, na mkono unamshika na unaweza kusafiri naye. Wa banatu zauja, na mabinti wa mke wako, hawa wote hawezi kuoa milele, hawa wote unaweza kuwashika mikono, hawa wote maharimu, unaweza kusafiri nao. Na pako mambo, kuna wengine wanaingia mchini, lakini ni kwa kifupi hapo. Tuzungumzie wale ambao ni haijuzu kuwaoa kwa muda, na haijuzu kuwashika mkono, na haijuzu kusafiri nao, ni muharamat, lakini kuna vitu havijuzu. Mathalan kama dada wa mke wako, yani mke wako yuko na dada yake, huyu si maharimu wako, haijuzu kumshika mkono wala hautasafiri naye, lakini haijuzu kumuoa pia. Na shangazi wa mke wako pia ni hivyo, na mama mdogo wa mke wako pia ni hivyo, sio maharimu wako, ila akhirihi. Wallahu a'lam. Allah anajua zaidi.
Naam, Sheikh, shukran jazakallahu khaira. Kwa sababu ambayo alikuwa ameulizia ilikuwa ni kuhusu hasa baba mkwe anaweza akampa mkono.
Inua sauti kidogo Shaabani, sauti yako iko kwa mbali.
Aliyeulizia alikuwa ni baba mkwe, anaweza akampa mkono nani binti yake, ina maana binti ya mtoto wake, mke wa mtoto wake, afwan.
Naam, naam.
Lakini naona alhamdulillah kote kosa
Tatizo tu ikiwa anamwona baba mkubwa baba mkwe ajiheshimu. Ana angali kijana kijana anamtolea macho, anamtoleaga macho. Na mtu ananiambia hivi. Eti kale baba mkwe anatoleaga macho, kale baba mkwe mimi sijui kako vipi hapo sasa.
Naam, basi shukrani. Naona ambaye baba alikuwa ameinua mkono tayari, naona atakuwa ajielewa katika huo ujibu mada huo, atakuwa amekupata vizuri. Kwa hiyo inshallah, kama kuna neno la mwisho ili tuweze kukamilisha basi.
Allahumma rabbana aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Naam, shukran wa jazakallahu khaira Sheikh, Allah kuhifadhi na mashekhe wote duniani. Tunashukuru kujitolea muda wangu mwisho katika kumsikiliza Sheikh.
Sote jamii.
Pia tulikuwa tumesahau dada yetu aliomba, dada yetu ziada kwamba tuanze kuwakumbusha watu kwa ajili ya kuandaa udhamini wa mashindano ya Qur'an yatakayofanyika Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huko na Burundi. Kwa hiyo tulitoa dada yetu ili kuanzia wiki mbili zilizopita tulikuwa tumekughafilika inshallah, na vilevile tutaendelea na darsa katika siku zijazo tutakapo hapa ndugu zetu ambao walikuwa wakimsikiliza Sheikh mwanzo mwisho, na vilevile tunawashukuru ndugu zetu ambao kwamba wanafanya kazi za kuzagaza jumbe za maandishi